Jinsi ambavyo hospitali yetu ya TPC ina mchango mkubwa katika sekta nzima ya afya katika si tu halmashauri ya wilaya ya Moshi, kwa sababu kwa kweli huduma za afya ni cross cutting, zinapita mipaka ya kiutawala, kwamba watu wanaotibiwa hapa unaweza ukakuta wanatoka hata maeneo mengine ambayo ni nje ya halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kwa hiyo ni washukuru sana, lakini pia naomba niwapongeze mkurugenzi kwa jinsi ambavyo nilikuwa nilipofika hapa alikuwa anasema Mheshimiwa Diwani kwamba ukifika hapa, yani hata kabla hujaanza kutibiwa unaona kama unapona pona hivi. Lakini hata sura za watumishi nilikuwa naona sura za watumishi ni sura zenye matumaini. Kwa hiyo hii inaonyesha mnawahudumia vizuri. Sasa sijui ni leo tu au ni siku zote. Naamini ni siku zote. Hii haiwezi kuwa ni kitu cha siku moja. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. La pili ambalo nilikuwa naomba niseme, mkurugenzi, kwa kweli imesoma kwenye taarifa kuna investment worth bilioni 1.2 ambayo sasa tayari kiwanda chetu kimeshawekeza kwenye uboreshaji wa huduma za afya katika hospitali yetu ya TPC.
Hospitali yetu ilianza mnamo mwaka 1945, na kwa kipindi chote hiki hospitali imekuwa ikihudumia wafanyakazi na wananchi wanaoizunguka TPC. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua uhitaji wa huduma za kiafya na unaotokana na ongezeko la wakazi katika eneo hili ambalo kwa sasa wanakadiriwa kuwa zaidi ya wananchi takriban 95,000, TPC iliamua kupanua hospitali hii kwa awamu mbalimbali. Na kwa miaka 5 iliyopita TPC imetumia zaidi ya bilioni 1.2 kujenga majengo mapya, kuboresha yaliyopo, kununua vifaa tiba na vifaa vya kutolea huduma. Na kwa ajili ya muda naomba nitaje vichache. Tumeweza kujenga wodi ya grade ya kwanza kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa ambao wana mahitaji hayo. Tumeweza kujenga wodi maalum kwa ajili ya magonjwa ambukizi, yani isolation ward. Lakini pia tumeweza kujenga jengo la mama na mtoto ambalo liko mwisho wa hili jengo, yani huduma za RCH. Tumeweza pia kuboresha wodi zote ikiwemo wodi ya kina mama, wodi ya wanaume na wodi ya watoto kama ambavyo umejionea katika ziara yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia tumeweza kununua vifaa muhimu vya kutolea huduma ikiwemo gari la dharura, yani ambulance. Tumeweza pia kununua mashine muhimu za theater. Tumeweza kununua mashine ya x-ray, mashine za ultrasound, mashine kiti kwa ajili ya kutolea huduma ya meno, ventilator machine na vingine vingi ambavyo Mheshimiwa umeviona katika ziara yako wakati ukitembelea hospitali yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika taarifa ya meneja wa hospitali imeeleza mambo mengi ambayo yameshafanyika, na namshukuru pia Mheshimiwa Diwani ameweza kuyajazilizia mengine pamoja na mganga wetu wa wilaya. Mheshimiwa, sisi tukuhakikishie upande wa TPC kwamba tutaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya ili ziweze kutolewa na kuwafikia si tu peke yake wafanyakazi wa TPC bali na wakazi wanaoizunguka TPC na hata kutoka nje ya TPC. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kama tulivyoeleza hapa, sasa hivi tunatoa huduma za madaktari bingwa katika hospitali ya TPC, na kama mlivyoona tunaboresha sasa theater na tutakuwa na operations zitakuwa zikifanyika za operation ya mifupa, na hii itaweza kupunguza msongamano wa wagonjwa walioko katika hospitali yetu ya rufaa ya KCMC na Mawenzi, na wengine watakuja kupata huduma zao katika hospitali yetu ya TPC.
Naendelea kufanya kwa niaba ya serikali. Wamekuwa ni watu muhimu wanaosapoti, na mimi nimejikita kwenye eneo la afya peke yake, lakini ingekuwa ni ukumbi wa kueleza nini TPC wamefanya hapangetosha. Na tafsiri ya kushukuru katika hali ya kawaida ni kuomba tena. Neno rahisi, neno kushukuru, maana yake naomba tena. Naendelea kuomba TPC waendelee kutushika mkono, waendelee kutusapoti ili mwisho wa siku tuweze kupata huduma bora kama ambavyo labda wanapata watu wengine, lakini hata zaidi kuliko hata watu wengine.